Thank you so much. Thank you so much. I think my fans, kama uko hapo hivyo, piga likes, piga likes, piga likes, piga likes. Ndio tuweze kuanza siku ya leo, si ndio? So my fans, karibuni sana. Hapa ni kwa SD, sijui sauti iko namna gani. Wacha niangalie, sikuwe sauti ni baya na hatujui, si ndio? So kama uko hapo guys, piga likes, piga likes ukiingia. We are checking. How is the sound? How is the sauti? How is sauti?
Piga likes, piga likes.
Sauti iko namna gani? Network iko aje hiyo upande wenu?
Ndio tuweze kuanza siku ya leo.
So kama sauti iko sawa, piga likes. Uniambie kama unanicheki, kama unanicheki nitashukuru na nitasema asante sana. Yes, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. If you are watching Senior Dave, karibu na ukaribu tena. Karibu, karibu, karibu tena, si ndio? Yeah, so my fans, unanicheki? Kama unanicheki piga likes. I want to see people, watu wako namna gani, watu wako wapi? Yeah, watu waweze kuingia live ndio tuweze kuendelea na mambo ikuwe sawa. Karibuni sana my fans.
Yes, karibuni sana.
Sauti iko namna gani? Mimi nikisikiza nasikia ni kama kwa upande wangu mambo iko namna hiyo. Naweza nikasema God is good all the time. And all the time tunashukuru sana na tunasema ni asante. Sijui kama ni simu yangu ina hang ama ni simu zenu zina hang. Director, confirm for me. Yako iko sawa?
Ndio tuweze kuendelea.
So I think kuna shida inataka kuwa ya network kama ni aje. So sijui kama mmekumbuka kurestart the router. Ndio pia imekaa sana kabla irestartiwe. Yeah. Sijui kama umekumbuka kurestart the router, my fans. Sijui mambo namna gani, but na hope mambo itakuwa sawa. Ikisumbua tutatumia simu. Yeah, so director, how is the nini? Think tutaangalia network. Natakanga inarestartiwa ndio tunajua mambo iko sawa. Mambo iko aje? Hebu niangalilie kama yako ina hang. Yako ina hang. Juu yangu naona ina hang. Sielewi why. Ama ni simu yangu. Juu inaweza kuwa ni network. Guys, sauti kwenu iko aje? Unanicheki? Wewe unaonaje? Unaniona vizuri? Why is the nini hanging? Ama kwanza tu mnaonaje? Tutaendelea hivyo. Kasogole.
Eh,
Wewe yako ina hang?
kwangu iko sawa.
Yako iko sawa?
Sawa eh.
Yako ina hang juu yangu naona ina hang. Unaonaje? Tutaendelea hivyo.
Before niweze kuendelea na motive ya leo, lazima tujue kila kitu iko sawa. Kuna venye ina hang ama iko sawa? So nizimie hiyo basi. Nasema nini? The nini? Juu naangalia na hii nashangaa what is happening, eh? So I think zenyu ziko sawa. So ni mimi niko na panganga mingi, eh? Eh? Uko sure? My fans, tuko chojo. Najua sitaki tena tukiendelea nione watu wanasema network, network. Lazima tutengeneze maneno because today gonna be more fire than ever, si ndio? So karibuni sana my fans. Na ukiingia hapa unapiga likes tukisonga. Najua mambo ni mengi, muda ndio mchache. I'm back, I'm back guys, tumerudi upande ni wa mashinani. Sasa tuko maeria. Tumetoka upande wa Kitui na tumeweza kufika hapa, si ndio? Yeah, so my fans, ukiingia hapa piga likes, piga like, piga like. Nitashukuru sana nikipata your like hapo hivyo na mambo itakuwa namna mzuri. So if you are watching me, naomba tu uweze kupiga likes kwa sababu najua wakati unapiga hiyo likes guys, unafanyanga hiyo video inaweza kufikia watu wengi sana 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 sana. Mostly unapata watu wengi wanaweza kufikiwa na hiyo banga na mambo inakuwa iko salama, si ndio?
So my fans, my fans, my fans, karibuni sana. Hapa ni kwa SD TV, Senior Dave TV Family Channel ndio hii, ni ya kila mtu ambaye ako na huruma ya watu wengine, si ndio? Ya, so kama wewe unajiona hapa, jua wewe ni mtu ambaye unapenda watu, na sisi huanga tuna focus sana na tunapenda kuenda safari moja na wale watu ambao wanapenda watu wengine. Ya, so karibuni sana my fans, pigeni likes, pigeni likes, pigeni likes, kwa sababu wakati utapiga hiyo likes itaweza kufikia watu wengi sana. Hata mtu ambaye ako pale nyumbani ataweza kujua tuko live. Yes, kwa sababu sahii nikiangalia my fans naona tuko watu wangapi? Let me check. Hii simu, let me check, let me check. Naona tuko 456. So wakati utaweza kupiga hii likes guys, utaweza kufanya watu wengi waweze kuingia hapa live na wataweza kukuja kusikia tunasema nini ama tunanena nini, si ndio? Ya, vile nimeweza kurudia, maybe kuna ule mtu ambaye ameweza kuingia saa hii hakuwa anaelewa nilikuwa nimesema nini hapo mbeleni. Nilikuwa najaribu kuiweka ni kusema tumeweza kutoka upande wa Kitui na saa hii mimi niko upande wa studio yangu. Tuko hapa kuendelea bado na mission, kuendelea na mambo ambayo itakuwa ni bangers ambazo nawaambia guys, lazima mkae pale. Kazi yako ni kuweka tu bundles, kurenew wifi au kigoja kujionea maajabu, because niliwaambia kwa street hatukosi. Hata sasa naona tuko almost kurudi kwa street kufanya kitu inaitangwa sanitization. Wale watu wanachiti huko nje, wacha niwaambie, raundi hii nakuja na bodyguard. Mtajua hamjui, hamtakuwa mnaniguza mimi. Yeah, so karibuni sana my fans, karibuni sana. Karibuni sana. Naona watu wanasalimika, ni kumaanisha tuko pamoja. 519 likes ni ngapi? 315. Yeah, ni kweli watu wanaweza kulike. Thank you so much guys. Pigeni likes, pigeni likes. Na kabla tuendelee guys, I think today I have a guest ambaye ni guest ambaye atakuja kwanza awasalimie, awaambie majina yake. Amechelewa sana kwa sababu wakati nilikuwa naanzia hakuwa hapa, nimemuona kighafla. At least atuambie anaendelea namna gani. Atuambie mission zake zinampeleka namna gani, pia ataweza kuambia pia muweze kumsupport upande mwingine, maybe atatuambia ni upande gani, si ndio? Karibu sana guest. Sijui ama watu kwanza wangeguess huyo guest ni nani. Mimi nimechoma. Ukoaje ndugu yangu?
Hey, I'm good bro.
You are good.
How are you?
Karibu sana.
Mi niko fresh.
Yes.
Nashukuru sana bro.
Wacha nikuweke hii ndio watu wakusikie.
Wanisikie mpaka hata wale maadui watetemeke kidogo sababu nimeingia niko ndani ya mjengo.
Yes. Karibu karibu.
Yes.
Yeah, ukoaje mister?
Mi niko poa bro.
Ehe.
Mungu ametenda, Mungu amesaidia kwa mara nyingine tena nimefika.
Yes.
I say hallelujah bro.
Hallelujah.
Yes.
Yes.
How is the work?
Tunasukuma tu.
Yes bro.
Mungu ni mwema.
Naam.
Tulienda mission.
Aha.
Najua ungetaka kukua kwa hiyo mission lakini nikaona uko na mission nyingine.
Imagine.
I was to invite you by the way.
Lakini usijali, kuna leo, kuna kesho, kesho kutwa na kuna mtondo na mtondogoo.
Ehe. Na kuna kesho. Yes sir.
Yes, yani mambo ya Mwenyezi Mungu yanatakanga utaratibu, hayataki mbio.
Ehe. Ni ukweli.
Yes bro.
Uko aje lakini?
Mi niko fiti, nashukuru Mungu.
Imagine watu Senior Dave team wanakuwatch.
So far. Senior Dave. Wait, ngoja kwanza nifue, nitoe kofia. Senior Dave family. I guess you know Danga Danga Mtaani who is he? So you know I respect this man a lot guys kwa sababu kazi yenyewe jamaa anapiga alafu unapata kuna mambo ingine inakuwa twisted mahali.
Okay.
Guys, don't ever listen to a person mwenye anataka kupull someone down.
They are called enemy of progress.
Yes. For us na wale mnaamini in Senior Dave, Senior Dave TV, keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing.
Yes. Wa subscribe kabisa. Aha.
Hata mwenye hajai jua kama kuna SDTV, make her or him understand that we are in the ground guys.
Yes. Yes.
Unapigwa kushoto, hata Yesu alisema ukipigwa kulia mgeuzie kushoto pia apige, akiridhika atakuacha tu.
Yeah, true, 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 true.
So for me sitaki kwenda mambo mengi.
Lakini nilifurahia by the way, because kazi yako ni safi.
Yes. Asante bro.
I love your job.
Thank you.
Kwa sababu niliona kuna siku pia nimeona kama ulikuwa Kisii kusaidia that
Yeah, I was in Kisii. Yeah, nilikuwa nasaidia, kuna kijana anaitwa Dante. Nikamsaidia hiyo mission, nikamsaidia.
ni mtu muongo kwa sababu alidanganya amenirudishia meno na meno hakunipatia. Unaona?
Alikwambia nimekurudishia?
Alikuwa amesema, alisema so alidanganya pia mafansi wake amerudisha meno na hakuna meno mimi nilipata.
Niliona. Aha. What?
So niliona ulifanya kazi mzuri ya kumsaidia mpaka mkapata mama yake ambaye alikuwa amepotea.
Aha. Yeah, thank you bro.
And finally sasa niliona anakupiga.
Mimi Hata kuna mchungaji Pastor Prince unamjua, aliniambia mazuri, licha mtu anakupiga vita, don't speak, because when you speak you give this person energy to speak a lot.
After umemsaidia hivyo vyote.
Lakini when something is at the top, it means that hata watu wakikupiga vita, let them continue wakupige vita, na venye wanakupiga vita, kama ulikuwa na subscribers wawili, you gain 10.
Yeah, true.
Ukiwa na 10 you get 20. But bro, yani hiyo peke yake isikujalishe.
Ni ukweli.
Keep going forward. Mi niliona kwanza your fans, they really trust in you, they really trust what you are doing. Na unajua hiyo trust ni Mungu ameiweka.
Si uliona mpaka meno alisema ameleta. Ama we kuna meno uliona Elvis?
Hapana, hakuna meno.
Akadanganya mpaka watu wamenirudishia meno.
Na hiyo mimi nalificha wapi?
Mtu ni muongo kabisa, mpaka ni mtu ni muongo kabisa, na mtu kama huyo unaachananga naye.
Hata mzae hapa hawakumpatia.
Nilikuwa nimeona ati amesema amefura shavu side moja. Mpaka I was like, kutoa meno kwa mdomo hivi kurudisha unafura shavu.
Najua ni kuinbox to demo hapa na kutuomba pesa na kutukatia, unaona? So mtu kama unaachananga naye and we focus.
Yeah. That's true.
Makelele ya chura sasa mimi nimesema hata hakuna mtu napigana naye ati kuzida tukirudishiana nini.
Ni kweli.
Huyo ni mtoto kwangu, wacha afanye venye anataka kufanya.
Very true.
Na mimi nitamwambia tu aache kudanganya watu.
Very true.
Meno yangu nilitoa pesa, hakunirudishia meno yangu.
Very true.
Because angenipea hiyo meno maybe ningepea mtu mwingine mwenye ako na shida ya meno.
Ana shida. Yeah, true.
Thank you so much my brother. Niliona ulifanya kazi mzuri kwa sababu kutoka hapo ukaenda Kisii kumsaidia apate mamake.
Asante bro.
After alipata mamake anakunyambia. Kama mtu ana mpaka mamake mzazi hakuwa anajua kwenye yako, we ni nani?
Lakini SD unajua mimi hata unajua mimi SD huyu jamaa hata mimi most of the time nikienda kulala mimi hupiga magoti chini namwombea Mwenyezi Mungu.
Wewe ni nani? Ni ukweli.
Mimi humwombea, unajua the Bible says acha Mungu akubariki, ombea maadui wako, yani waone Mungu akikubariki ndio wajue kweli kumbe Mungu yuko pale.
True, true. Yes. Na bila kutaja Senior Dave niliwaambia hizi kura.
You know SD,
Na nikawaambia I gave them a challenge wakose kunitaja na waweke vitu zao pale.
first thing nataka nikwambie hivi, nataka uone ni watu wangapi wamefungua channel kutumia wewe.
Yes.
Almost sitawataja kwa majina, but it's around ni watu kama like 7 people wale najua.
Yes.
And they were doing good until venye waliamua wakageuka wakaingia side nyingine moja.
Ni ukweli.
Yes.
Negativity will never sell.
That's true.
Negativity, hata ukiangalia pia wale watu wenye wanakuanga opposition na leader, wale kwa serikali, kuna watu kama hao wenye wanakuanga tu chuki, hakuna maendeleo wanaonaga, they never go anywhere.
Very true.
So mi huanga nasema it is good to focus to do the good things because Mungu naye atakubariki through those good things. Ndio maana unaona wanatupiga kila siku, channel yetu inaendelea kugrow.
Very true. Very, very true.
Sahi my brother, I'm at the 414,000 subscribers.
Niliona.
Wanapanda tu kila siku.
Yes.
Facebook tumeingia 520,000 followers. Pia Facebook niko na mafans, sio hapa tu YouTube.
Imagine. I know, mi hufuata nini zako zote.
Yeah. So tunashukuru na tunasema ni Mungu.
Yes.
Our aim is just to help the needy people.
The
Kama saa hii my brother, ukiniona hapa, niko na uchungu ndani wa moyo wangu kwa sababu kuna huyu pastor wangu namjua anaitwa Pastor Elijah.
Pastor Elijah namjua.
Aliweza kumpoteza mamake tukiwa mission. Saa hii we are planning vile tutamsaidia. Na mimi nimeambia my fans, kama itawezekana, naomba tu hiyo familia wasinunue kitu, ikuwe ni sisi tutabuy kama appreciation because of the good job yenye Pastor Elijah amenifanyia.
Yeah, true. Very true. Very true.
Amesimama na mimi. Imagine umetupa your mama ameenda na bado unaendelea na mission. Unaweza ukaweza kulipa huyo mtu na nini kusema ukweli?
So painful, you know, a man of God kweli, yani anajitoleanga kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Yes.
Licha there is someone, kuna mtu anampiga pale nje vita, lakini sisi letu ni kumwombea, kumtia nguvu, kumtia support.
Yes.
Ndio wakati mwingine anapofanya kitu hata haizi kukusawa, anajua okay, tenda wema, nenda zako.
Yeah. Nenda zako. Yeah, true mister, kwa sababu kitu pia moja iliweza ikaniuma, lakini nikasema ni sawa, haidhuru. Ni kuona huyo mtu ambaye alikataa na meno yangu ni among the guy wa kusema Mama Elijah hajakufa, ni scenario tumetengeneza ndio tuweze kukulia mafans. Imagine mtu anaenda tu akitype kwa comment za section za watu kwa groups, they are just discussing such a thing, a heavy thing. Wengine wanatusi pastor, wanamwambia pastor, najua unadanganya mamako hajakufa. Imagine through that guy. Na huyo mtu ni mwenye tunasemanga tunamwachia Mungu.
Senior, pengine nikukumbusha kitu kimoja.
Unajua huyu jamaa anaitwa Exposinga.
I think hata pastor atatueleza hiyo.
Do you know Exposinga?
Sitaki utaje mtu sahi.
Okay, simtaji, but najaribu kupea, you know this guy alipoteza pia mama yake.
Yes.
But I was the first person to contribute there. Do you know that? Na sijigambi, lakini najua mtu kupoteza hata mama mzazi ama kupoteza mtu wa familia, lazima tu, hata kama mtu mnapigana vita za online, wacha ibaki online, lakini mtu kama kupoteza mtu kama mzazi, it's so painful sana.
You did a good job. Yes, true. Ni kweli. Wanasema ni uongo, pastor anataka kukulia mafans. I want to tell you guys, negativity will never sell. Na hiyo wivu ambao mko nayo hakuna pahali inawapeleka. Na mimi niliwaambia, unless you kill me, you kill my God.
Ni ukweli.
I will never stop doing goods.
That's true.
Na kukosea sana, sitawahi acha kuchangisha. Hiyo nayo niliwaambia tu kweli.
Yeah, true. Yeah, true. As long as unasaidia watu, you have to do it.
Unajua sitaacha kuchangisha. Eh?
Yes.
Sitaacha kuchangisha, I will changisha, nitachangisha mpaka watu wakae maisha mazuri kama yenye wewe mwenyewe unaona ukikaa.
Amen.
Because wanapigana na sisi because they don't want to see that thing we are doing to the poor people.
Yeah.
But watu lazima tusaidie mpaka kufa kwetu. That is our call.
Yeah, true.
Is that true?
Very true.
So my brother, najua mambo ni mengi.
Yeah, true. Yes, bro. Yeah.
Niko na some guest hapa pia. Najua unawaona hapa, unawacheki.
Yeah. Nawaona.
Najua wataweza kutusalimia. Niko pia na Mr.
Yes.
Charles. Mr. Charles ni mtu ambaye aliweza kupotea some months ago na aliweza kupatikana. Na pia tukaambia Mungu ni asante.
Yeah, very true.
Pia niko na pastor, na pastor ni I think ameketi hapo, utaniangalilia kama bado wako sawa. So our aim today is just to make sure mamake pastor amepumzika vizuri na tumetayarisha hiyo mambo vizuri.
Very true.
Na pia my brother, najua yote yatawezekana.
Very true. Itawezekana, bro.
Siku ya mazishi ikipangwa, nitaomba pia tuweze kufika pale na ndio tuweze kumpea the last respect.
Yeah. Yes. Very true.
Ama ni aje, mister?
Mimi ninashukuru sana senior, because hata wakati uliponiambia nikasema hii si ya pasta peke yake, lazima nihusike mahali pale, nije tuungane kwa pamoja, tufanye 1 2 3, tuone tutaelekezwa vipi, na vile tutaelekezwa tufuate hiyo njia, tuone tunasaidia pasta kwa njia gani.
Yes sir. Yeah, true. Yes sir. Hiyo njia tutafuata. Yeah. So ndio tuweze kuendelea, ambia mafans wasisahau kusubscribe your channel.
Okay, first thing nitakuomba tu kama director anaweza nipinia link yangu pale kwa comment section, alafu fans, venye Devi amewaambia, I'm only requesting you guys go on my YouTube channel Danga Danga Mtaani.
Mambo itakuwa sawa. Yes.
Fanya kweli. Yangu ni machache tu, sina mengi. Na mbarikiwe sana.
Asante sana. Be blessed my brother.
Thank you, bro.
Utakuwa na sisi ama wewe unaenda?
Nitakuwa na nyinyi bro.
Okay. Thank you so much.
Tuko kwa pamoja.
Thank you so much.
Yes.
Karibu, karibu, karibu. So I think my fans, tukiweza kuendelea, najua pia muda unasonga sana.
Asante.
Today live ni siku ambayo tunasemanga ni siku ya kukuja pamoja na ndio tuweze kusalimiana, tuweze kuongea mambo mawili matatu na kila kitu itawezekana. Najua watu wana miss tunaitanga wafanyikazi ama wale.